Kwingineko ni kwamba shirika la AMPATH kwa ushirikiano na USAID limetoa vifaa vya matibabu ili kusaidia katika matibabu ya kina mama wajawazito na watoto kwenye kaunti ya Trans-Nzoia. Vifaa hivyo vyenye thamani ya shilingi milioni 30 vinatarajiwa kusaidia kuimarisha huduma za matibabu katika kaunti hiyo. Mwanahabari wetu Collins Shitiabai anatupasha mengi.
Kulingana na takwimu za Wizara ya Afya, asilimia 70 ya akina mama hujifungulia hospitalini ikilinganishwa na kiwango kinachohitajika cha asilimia 80. Shirika la AMPATH kwa ushirikiano na USAID na serikali ya kaunti ya Trans-Nzoia limeanzisha mikakati ya kuimarisha huduma za afya mashinani.
Tulikuja hapa kwa ajili ya kupeana vifaa equipment katika hapa hospitali ya Wamalwa Kijana County Referral Hospital.
Licha ya kupata msaada kutoka kwa donors, tunataka kuweka pesa mahali mdomo wetu huko. Yale maneno ambayo tunayasema yanakuwa backed na budget. Health is expensive, very expensive. Na sisi tukifanya kazi na assembly yetu, bunge letu la county, tutahakikisha kwamba fedha zinapatikana.
Makofi tafadhali, tuwape
Wawakilishi wadi katika bunge la kaunti ya Trans-Nzoia wakisema kuna haja kwa sekta ya afya kuongezewa bajeti ya vifaa na kuajiri maafisa zaidi.
Ili tuone sasa baada ya mmoja na sasa tuko na wawili, tutaendeleza namna gani katika sekta hii ili iweze kunawiri hata zaidi.
For the equipment that you've donated to our county. We are going to change lives of our people and move our county forward. The nurses, the doctors who are here, again, thank you. You are looking nice, you're looking pretty good. Governor, asante, wameng'ara sana.
Ya wananchi. Ya kwanza ni afya na ya pili ni elimu. Therefore, your commitment towards improving service delivery in the health sector shall never go unforgotten, and we will always appreciate that.
Ours is to support you, the people of Trans-Nzoia and County Assembly. Ours is to pray for you and to support you so that you continue bringing development partners to this county for the people of Trans-Nzoia. Otherwise, for those short remarks.
Vifaa hivyo vyenye thamani ya shilingi milioni 30 vimetolewa kama msaada na taifa la Marekani chini ya mradi wa PEPFAR. Inatoa fursa kwa akina mama wajawazito katika kaunti ya Trans-Nzoia kupata matibabu ya kitaalamu.
Na kuanzia leo vifaa hivyo vitazungushwa, itapeanwa katika hospitali kama Endebess, Cherangani na mingi ilipaki hapa Wamalwa Kijana County Referral Hospital, na itasaidia sana kusaidia matibabu ya kina mama na watoto katika kaunti hii ya Trans-Nzoia.
Assembly yetu, bunge letu la county, tutahakikisha kwamba fedha zinapatikana. Kwa sasa karibu shilingi milioni 90 itakuja hapa, na hiyo kazi nataka tuifanye haraka haraka.
Tafadhali Mheshimiwa Gavana.
Hospitali za Endebess na Kitale zitafaidi na ufadhili huo ili kurahisisha matibabu. Ndizo harakati za kuimarisha huduma za matibabu katika maeneo ya mashinani, huku wakazi wakitakiwa sasa kuzuru katika vituo hivyo ili kupata huduma. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans-Nzoia.